Sina hakika kama machozi ya Mama Karobo yatapatikana, kama alipigwa kipigo kitakatifu na machozi hakutoa. Je, Fashion atatumia njia gani walau kumliza Mama Karobo na hatimaye atoe machozi? Labda kama atatumia mbinu ya Zuliat kumweleza kuwa mimi Fashion kuna wakati nakaa nalia kwa ajili yako, hivyo na wewe nataka ulie utoe machozi, nihakikishe kweli unanipenda ama unipendi. Na tena atamwambia natamani kuyachukua machozi yako nikayahifadhi nyumbani kama kumbukumbu, labda inaweza saidia kidogo kuweza kumlegeza Mama Karobo na hatimaye wakayapata machozi yake. La sivyo, hapo inabidi vitunguu maji vitumike ili kutafuta machozi ya lazima, and mpaka mzimu umewashauri timu Kibanio, basi huenda machozi yakapatikana, ila kwa Mama Karobo mpaka kuyapata hapa ni ngoma ngumu. Muda huo lazima ujiulize kifaa ama chombo cha kuwekea machozi hayo kiko wapi? Labda Fashion kakiweka mfukoni, au kama hana basi atakitafuta mahala hapo na kisha atakipata na kuweza kukinga machozi ya Mama Karobo. Ila binafsi nina wasiwasi itakuwaje kama Mama Karobo akaanza kumpa stori za namna alivyotekwa na kupigwa na watu wasiojulikana, na kama ataanza kueleza hayo, hatimaye machozi yatamtoka kwa uchungu mzito na kisha Fashion atayakinga tu. Ila kama Mama Karobo akachukulia jambo hilo katika usiriazi mdogo na akawa anamjuza Fashion kwa ukakamavu mkubwa, huku akimpa mchapo kuhusu ile kofia na mauzauza ambayo yamewatokea, hasa akimjuza kuwa kofia ina balaa imeweza kutupiga, kutakuwa na kupatikana kwa machozi kweli? Binafsi naomba niwaombe tuwe na possibility mbili, kupatikana kwa machozi ama kuto kupatikana. Muda huo lazima nikupe angalizo hivi. Kama hapo awali timu ya Kibanio haikumkuta mganga wakiwa na haja ama dhumuni la kujua Baba Karobo alielekea wapi punde baada ya nyumba kuuzwa, je, kama wakayapata machozi ya Mama Karobo pamoja na kumpata njiwa mweupe, mganga watamkuta punde wakienda ama hawatamkuta? Na kama watamkuta, je, wale konokono ni hai ama ni konokono magamba? But nina imani wanaweza wakamkuta kwa fakti ifuatayo. Mpaka inafikia hatua mzimu wa Mama Karobo unawajuza kuwa machozi yatapatikana kupitia Zuliat, basi nina hakika hata taarifa za kupatikana ama kutokupatikana kwa mganga mzimu utawajuza tu, na kama hautawajuza basi hiki kitendo cha ushauri waliopewa juu ya kupatikana kwa machozi, huenda mzimu unajua kabisa baada ya timu Kibanio kuweza kukamilisha kila kitu, mganga watamkuta na dongoso litaweza kutikiswa, hatimaye Baba Karobo atapona. Hivyo kama wakafanikiwa kumkuta mganga, maana yake majibu ya wale konokono tutayapata huko kwa mganga. Je, konokono hao wanafaa kutumika ama hawafai? Nafikiri kwa leo analysis kubwa ni kulingana na tukio hilo. Hayo mengine bado hayajengi hoja nono, kwa kuwa ni matukio yaliyobeba jumbe nukta. Yaani ninapozungumzia jumbe nukta ni matukio ambayo hayaachi maswali, yanakuwa yamebeba tukio kubwa ama yanakuwa yanasindikiza kulibeba tukio kubwa ambalo nimekujuza hapo awali. Hivyo yanaisha bila kukupatia maswali juu ya kile ambacho kinaweza kuja, lakini usiwaze, mambo ni mazuri na mbele kutanoga tu. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitakufahamisha tu mwishoni mwa video hii, wala usio na wasiwasi. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo ama kutokuelewa kwa kina, but usijali. Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tusonge mbele. Nimefurahishwa sana na namna kofia imeweza kuwapiga makonzi, na hili ni miongoni mwa matukio kadhaa ambayo niliwajuza hapo awali kuwa lazima kofia itawaramba tu. Haitoshi, kama unakumbuka nilikujuza kuhusu dhumuni la mzimu kuacha kofia ile ifika mikononi mwa vibaka na kutaka Karobo na babaye wasife njaa, si ndio? Perfect. Then nimefurahishwa na kitendo cha Karobo kumshushua mama Karobo baada ya kurudi, ni kama vile ameumuka usoni, amekuwa kama jini. Panachekesha sana eneo hilo. Then nimeumia sana kipindi Kibanio analia huku akimwomba Mungu walau apate msaada ili kaka yake aweze kupona. So far kipindi Mr. Kibaka anatishiwa kuhusu kofia na akaonekana kutaka kupasha, hakika pamenipa furaha sana. Anyway, Baba Karobo na Karobo wameongozana shule ili kuitafuta haki ya mtoto asome na hatimaye aje kumsaidia babaye, na nina imani watafanikiwa tu, ila huenda kuna jambo likamkuta Baba Karobo. Hii safari yake ya kwenda shule tunapaswa kuitilia uzito kidogo, japo anaweza akawa salama pia. Finally, hebu nijuze ni mbinu ipi itumike kuyapata machozi ya Mama Karobo kama Fashion akashindwa kuyapata leo. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo inazingatia maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.